Miundombinu ya barabara ya kuhudumia wananchi zaidi ya 10,000 wa mitaa ya Wazo na Basihaya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imeharibika kiasi cha kufunga njia na kuwaacha wananchi wakikosa huduma hata kwa dharura, hususan wanawake wanaojifungua. Kituo hikikimeshuhudia barabara hiyo inayokadiriwa kuwa na mita 15 upana ikiwa na mashimo makubwa kiasi cha kutopitisha magari, ambapo wananchi wanaelezea kadhia hiyo ya kusimamisha shughuli na huduma nyingi za kijamii, huku wakiomba serikali kuchukua hatua za haraka kunusuru hali hiyo.
Na yamezungumzwa mambo mengi hapa. Nasisitiza kama mimi kiongozi wa dini, haya mambo mtusaidie serikali yetu, mtusaidie hali hii ngumu kama mnavyoona namna hii, tupite wapi? Watoto wetu wakipita hapa wanavunjika miguu. Tuseme semeje? Kama kiongozi wa dini nasema ili viongozi wetu mtusaidie, TARURA mtusaidie, mje kutumwekea makokoto huku, barabara hii ziende tuweze kupita vizuri, tunapata shida. Wamezungumza mpaka mbunge amekuja, sasa tusemeje? Na sisi viongozi wa dini natuma tunatoa sauti sasa, mtusikilize serikali.
Tunashindwa kuelewa kwa sababu hii barabara, lakini mpaka sasa hivi inaonekana ni makorongo. Hii barabara ni muhimu sana kwa watu wa Chasimba, na hii barabara ni kubwa ambayo inaunganisha baina ya barabara kubwa ya lami kwenda kijiji cha Tembo, Chasimba na Chui. Lakini kwa sasa hivi tunashindwa kufika au wanashindwa kufika watu wa Chasimba kwa haraka. Endapo kitokea tatizo la aina yoyote, tutashindwa kusaidia, hasa kama wajawazito, wafanyabiashara wanashindwa, ni makorongo au ni mashimo imechimbuka kwa kiasi kikubwa sana. Tunashindwa kupata wateja hasa kwa sisi wafanyabiashara. Ofisi nyingi hazipati wateja kwa sababu haina tena muunganiko wa watu kufika katika biashara zetu. Tunachokiomba serikali au watu wanaohusika na masuala ya barabara watusaidie, sababu barabara hii ni muhimu.
Aidha, mwenyekiti wa mtaa wa Wazo Bwana Merdad Mashauri, pamoja na kukiri kuitambua kadhia hiyo, anaeleza hatua ya mpango wa kutengeneza kupitia ahadi ya katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Bwana Paul Makonda aliyoitoa hivi karibuni katika ziara yake jimboni Kawe kwa kutoa matrekta 20 ya kukarabati miundombinu ya barabara.
Ni barabara kubwa inatumika na wana Chatembo kushuka Hando. Hii barabara inazunguka kwenda kutokezea barabara ya lami. Hii kushoto kwangu hii barabara inatokea ofisi ya serikali ya mtaa unaingia magereji. Na bahati nzuri mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Mathias Josephat Gwajima tulitembea naye hii barabara mpaka kule mwisho. Naye akazungumza, tukatoa tukaelekezana nini cha kufanya. Lakini kwa hali hii ambayo tumejaribu kuongea na wananchi, haya mashimo haya mahandaki haya, kwa wananchi tutakuwa tunawaonea, ni kazi ni ngumu sana hii. Zingelikuwa angalau ni mashimo ya kawaida, wananchi walikuwa wako tayari kujitolea na kuweza kufanya hivi. Lakini pamoja na hayo, kesho nitakuwa na kikao na wananchi. Nimeunganisha mashina manne kwa ajili ya kuzungumza nao, lakini tumeshazungumza, lakini nao kilio chao wanasema, mwenyekiti, wewe ndio chombo chetu cha kutusemea. TARURA wanafanya nini? Ndio kazi yao ya kutengeneza barabara.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Josephat Gwajima kwa njia ya simu pamoja na barabara pia anakiri mvua kuharibu kingo za mito ya Mpiji na Kasangwe na Tegeta kwa zaidi ya asilimia 50 ya uhalisia wake.